Nikuitie mwizi?
Yamekuwa hayo.
Sasa kwa nini unapita kuchungulia wakati kuna watu ulikuja kuwaulizia? Kuwa makini, siku nyingine utaitiwa mwizi.
Sawa. Yaani kanavimba na kalivyo kafupi sasa. Yaani angejua nyumba inataka kuuzwa hii. Watajikuta siku yake wanauzwa na wao wapo humo ndani huko.
Shemeji, na mazungumzo baina yangu mimi na wewe, ila kwa kuwa sasa hivi na haraka, yaani naomba tutafute muda ambao ni mahali pa kutulia tuongee.
Naam shemeji yangu. Samahani lakini shemeji. Mazungumzo ni muhimu sana ambayo tunashindwa kuongea hapa hapa, au kama nashindikana nije kwako au anza kuja hata nyumbani tukaongea zaidi.
Kama nilivyoongea awali, mazungumzo haya ya binafsi ya mimi na wewe. Tutatafuta mahali ambayo leo utulivu, tutaongea.
Wewe shangazi. Nataka kukaa hapo.
Kaa.
Hatuwezi kukaa kochi moja watu wawili.
Kumbe unalijua hilo. Kakae pale.
Mimi napataka hapo.
Hivi wewe Nukta, una shida gani wewe?
Kwa hiyo mimi leo hii na shida mimi. Yaani nyumbani kwetu. Alafu ananiambia na shida. Hivi shangazi una akili gani wewe? Kwa hiyo mimi na shida mimi. Shangazi leo hii mimi na shida mimi.
Aya, sawa. Kaa hapo.
Yaani shangazi alikuwa kama ana akili. Yaani moja moja. Afu watu tumekaa, tumekuwa wengi, familia kubwa. Aya, shangazi, mimi, Latifa, mama, kaka Mao na blaza mwingine yule. Yaani tumekuwa watu wengi, mtu anakosa uhuru. Hii nyumba hii bora nimshauri tu blaza, tuuze, kila mtu achukue cha kwake.
Sawa? Muda ukiwa wewe free utanipigia.
Haya basi, sijali.
Shemeji, basi baadaye.
Haya, poa.
Akakae anakupajua yeye. Mimi nikishachukua nenda kujenga sehemu nzuri, nyumba yangu nzuri na familia yangu. Blaza naye anachukua hela yake anaenda kujenga na familia yake. Na yule blaza mwingine yule anapenda sana kilimo cha matikiti. Chukua na yeye hela anaenda kulima huko na familia yake. Mama na Latifa tunawajengea milimani. Atatokea kumsaidia shangazi amsaidie, naye shangazi kwao. Watu nakaa hatuna uhuru. Ukifika barazani kama hapa sebuleni unamkuta shangazi amekaa amejibweteka tu. Hata kudeki adeki, kuosha vyombo haoshi. Yeye anachowaza hapa kula, kulala, kula, kulala. Kuulizia chakula tu ndo anachojua yeye. Ukienda pale sebule ya chakula pale unamkuta mtu tena mwingine pale amekaa. Chumbani mwingine ndo masimu tu halo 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 halo. Leo nyumba tuiuzike.
Bwana mdogo, afadhali nimekutana na wewe hapa. Unajua mimi hamna kitu kilichokaniuma kama mimi kuja kunitoa kijiweni, alafu nakuja pale kwenda kuangalia mazingira ya nyumba, kumbe hamjakubaliana kama familia nyumba inauzwa au haiuzwi. Nakuja pale mama yenu ananisusua mimi. Hapa nyumba haiuzwi, sijui kufanyeje kufanyeje. Wakati nyinyi wenyewe mmeshasema hii nyumba inauzwa, na mimi nimeongea na wadau, ninakwenda pale kutazama nyumba kuangalia mazingira, naambiwa nyumba haiuzwi.
Wewe dalali wewe umekosea. Mimi na wewe hatukuongea hivyo. Nilikwambia kabisa wewe ukishapata huyo jamaa wa kununua hiyo nyumba, nifuate mimi, mimi nakupeleka kwa blaza. Yaani ungekutana na blaza.
Sisi kijiweni mtu akishatoka tu kwanza hata kwenda kuangalia sehemu anakulipa kwanza 10,000 au 5,000.
Yaani ufanye kazi hujafanya kazi lazima mtu kunitoa na hela kijiweni.
Shami, yani hapo unaponiona, yani mwili unaniuma, yani najisikia sijui homa si homa. Hivi hujawahi sikia kuna mtaalamu mahali hapa?
Eliza, mi mwenzio imani hizo sina kabisa, na toka nikae hapa kwenye hichi kijiji sijawahi kusikia mtaalamu wowote. Alafu kama unaumwa, si bora uende tu hospitali, zimejaa kibao Mikumi, uende ukatibiwe au ukachekiwe shida nini, kuliko uniulize mambo ya wataalamu. Mimi sijawahi kumjua huyo mtaalamu na hizo imani sina kabisa.
Yani najisikia homa, yani hata sielewi nifanyaje.
Alafu kama unaumwa, si bora uende tu hospitali, zimejaa kibao Mikumi, uende ukatibiwe au ukachekiwe shida nini, kuliko uniulize mambo ya wataalamu. Mimi sijawahi kumjua huyo mtaalamu na hizo imani sina kabisa.
Yani najisikia homa na wachawi hata walali usiku kucha wanatulalia sisi.
Mimi nimetoka bure kwa sababu ninawaheshimu. Nakuja pale mtu anaanza kuongea ongea tena, sijui kufanyeje kufanyeje. Sasa ndio utaratibu gani?
Sasa sikia dalali, mimi nikwambie. Unajua sisi tulikaa kama familia, tulishauriana ile nyumba tuuze.
Kakae na blaza wako mwambie nimekutana na dalali. Yule mteja yule poti yule ameshampanga askari yule fresh, hela iko NMB huko benki huko hela zipo. Nyinyi tu mnaweka usiku. Sawa?
Hamna shida.
Fanyeni hivyo tu hela.
Dalali leo sijakuelewa leo pigo zako.
Eh?
Pigo zako sijakuelewa.
Ah, leo si kuna nani pale, kuna mitumba wamemwaga pale. Eh.
Basi sawa. Maana hapo ushaanza kunichanganya sasa, ulianza kunifokea. Ngoja kwa niende kwanza hivi juu.
Sawa, haina noma. Fanya hivyo basi.
Sawa.
Mama yenu akizungua mnamuua tu, nyumba mnabaki. Hela ndio inakuwa rahisi kugawana.
Hilo swala niachie mimi.
Wenzenu kuna sehemu nilifanya udalali huko, babao alikuwa anakaza kaza, mzee akaninywesha sumu, sabuni ya foma wakanitia mdomoni. Asubuhi watu wamekufa wamezika, siku ya tatu kiurahisi tu nyumba mnauza. Watu wanataka pesa na sisi tukale wapi?
Sawa, kama hiyo imani ni ya kwako sawa, we tafuta, ila kwa upande wangu mimi mwenzio sijawahi kumjua hata mtaalamu toka nizaliwe na sijui hata wanapoishi. Kwa hiyo wewe imani yako inavyokutuma, endelea kutafuta, huenda utampata.
Kimpata huyo mganga, yani nahitaji mganga kweli kweli, unajua yani nataka, yani ni jambo langu nalolitaka nilifanikishe, na hiyo nyumba yani niweke kinga kila mahali, hadi mimi mwenyewe mpaka familia yangu, maana nimeshachoka. Basi sasa tuachane na hayo. Jana mimi sijaenda kwenye vikoba. Mwenzangu ulioenda kulikoni kunaendeleaje?
Huko kwenye vikoba mwenyewe pia sijaenda, ila nilimpa hela Jaki, kwa hiyo alipeleka huko, kwa hiyo sijajua kilichojiri huko.
Haya, ngoja tuone, tutasikia kitakachoendelea.
Mwanangu Latifa, hizi nywele nazo nakwambia zimefumuka.
Tena inabidi nikifumua ili mama mpira nikaoshe, maana muda.
Yani naona kuna mba huku, yani kuna mba wengi. Yani hapa mwanangu nikufumue vizuri, uende saluni ukazioshe vizuri ndipo usuke.
Sawa.
Sawa mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Shikamoo mama.
Marahaba.